Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo nitakusomesha kisomo hichi kizuri, nenda kakifanya insha Allah wakati unapotaka kulala. Ukitaka wanga wasikuone usiku wala wasikudhuru, ukitaka wachawi wasikuone usiku wala wasikudhuru, ukitaka watu wabaya wasikuone usiku wala wasikudhuru, ukitaka majini na mashaitani na mahasidi wakati wa usiku mpaka asubuhi wasikuone wala wasikudhuru wewe na familia yako na watoto wako, basi insha Allah nenda kafanya hivi nitakavyokuelekeza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa ulinzi na atakukinga na mabaya yote ya usiku, majini, mashetani, wanga, wachawi, kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukinga nacho. Fanyeje sasa? Tia udhu wako vizuri kabla kulala. Ukishatia udhu wako vizuri kabla kulala, kaa kitako vizuri, kisha soma sura hizi. Sawa, soma Alhamdu mara saba, Qul a'udhu birabbin nasi mara saba, Qul a'udhu birabbil falaq mara saba, Ayatul Kursiyu mara saba, kisha soma aya za mwisho katika Suratul Hashr mara tatu. Aya inasema lau anzalna hadha alquran ala jabalin laraaitahu khashian mutasaddian min khashyati llah wa tilka alamthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Kuanzia pale katika Suratul Hashr mpaka mwisho zisome aya hizi zote. Ukishafanya hivyo, mikono yako viganja vyake kama hivi, mikono yote miwili, kisha jipulizie kwenye viganja kama pamoja. Ukishamaliza kusoma sura hizo zote, wakati wa usiku unapotaka kulala, jipulizie kwenye viganja kama pamoja, viganja vyote viwili. Kisha baada ya hapo, fanya kama unajipaka mafuta mwili mzima, kuanzia kichwani mpaka kwenye nyayo, na watoto wako wote wafanyie hivyo, wafanye kama unaopaka mafuta kuanzia kichwani mpaka unyayo, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu yoyote mbaya, shetani yoyote, jini yoyote, kitu chochote kibaya hakitoweza kukudhuru wala kukupata wakati wa usiku mpaka asubuhi. Utapata ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa inshallah khairi, fanya hivyo kuanzia leo, kila siku wakati wa usiku fanya hivyo inshallah, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na hutoudhurika na kitu chochote kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.